Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Vipi na habari ya wakati huu, mtazamaji wa Jicho la Uswazi, karibu kwenye wakati mwingine tena wa kukufahamisha kila unachopaswa kukifahamu kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hivi sasa hapa nyumbani Tanzania. Na moja kati ya mambo ambayo tumekuwa tukiyacheki ni zile story na mambo ambayo yamekuwa yanahusu muziki wa Bongo Flava. Sasa moja kati ya mchongo ambao tunaocheck leo ni issue inayohusu msanii wa muziki wa Bongo Flava anafahamika kama Diamond Platnumz, ambaye wiki mbili hivi nyuma aliachia nyimbo yake ambayo ilifanikiwa kufanya vizuri sana kwa siku moja tu hivi ikawa na viewers takriban milioni 1, na baada ya siku mbili tatu hivi mbele pia mpinzani wake katika muziki wa Bongo Flava huyu ambaye tunafahamu kama ni Ali Kiba, naye alirelease nyimbo lakini pia haikuweza kwenda kwenye mtandao wa YouTube, haikuweza kuwa na viewers wengi kwa muda mfupi kama ambavyo imekuwa kwa nyimbo ya Diamond Platnumz. So baada ya Alikiba kutoa nyimbo hiyo hapo ni siku takriban 4 tu sasa zimepita. Leo pia Diamond Platnumz ameachia jiwe lingine mtaani, amerelease ngoma nyingine akiwa amemshirikisha Fally Ipupa, na ni ngoma ambayo imefanyika katika studio za WCB kama kawaida, mikono ya kwake mtu mzima Raiza. Ngoma inaitwa Inama, ni moja kati ya ngoma ambayo pia masaa machache tu ambayo Diamond Platnumz amerelease imekuwa na impact kubwa sana na fans wameipokea kwa namna ambavyo pia wamejaribu kuona mziki wa Diamond ambao walikuwa wameumiss kwa muda mrefu sana, kama ambavyo tumeona hapa katikati nyimbo ambazo amekuwa akizifanya Diamond ambazo zilikuwa ni za kushirikishwa, nyimbo kama za Rayvanny, Mwanza Mwanza, Tetema, kama hivyo ngoma za kwake Harmonize ambazo amekuwa akishirikishwa. Ni aina ya nyimbo ambazo zimekuwa tofauti na ule mziki ambao tumekuwa watu wamezoea kusikia kutoka kwa Diamond Platnumz. Kuna mziki fulani hivi tunasemaga watoto wa kitaa zaidi wamekuwa wakiuelewa mziki wa Diamond Platnumz. So ngoma ya Inama ni moja kati ya ngoma ambayo imevuta hisia za watu wengi sana kujaribu kukumbuka ule mziki ambao amekuwa akiufanya Diamond Platnumz na kuona hiki ni kingine kikubwa ambacho amekidondosha kwenye game ya Bongo Flava. Masaa machache tu ngoma ikiwa na impact kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, ukiona mafans wanashare, tayari wanatumiana video clip wakiwa wanacheza hiyo ngoma. Kwa ni ngoma ambayo inafanya poa kwa time fupi, lakini pia wadau wengine wanaojaribu kutazama kwa upana kwamba kwa nini Diamond Platnumz ameachia ngoma, lakini 2 days ago mtu mzima Ali Kiba naye aliachia ngoma. So baada ya siku 4 pia leo tunaona Diamond anaachia tena ngoma. So Nyingine, Diamond ameiachia hii ngoma baada ya kusikia kwamba King Kiba ameachia ngoma na ameileta makusudi kwa ajili ya kuzima ngoma ya Alikiba. Ni mtazamo tu wa mafansi ambao jaribu kuangalia mtazamo wao kwa jinsi ambavyo wanafuatilia mziki wa Alikiba, wanafuatilia mziki wa Diamond Platnumz. Wewe pia fansi ambao unafuatilia mziki wa Bongo Flava, ni shabiki wa wasanii hawa wawili, ni mpenzi wa mziki wa Bongo Flava, kipi ambacho unakiona kwa mziki wetu wa Bongo Flava, kwa mziki wa Alikiba, kwa mziki wa Diamond Platnumz? Hakuwa na bato hiyo ya kikazi, lakini pia msanii kurelease ngoma siku moja baada ya siku nne tu kuachia ngoma nyingine, je, ni sawa? Na pia kwa upande wa mziki wetu ndo unazidi kusogea au pia tunaweza tukawa tunaupoteza mziki wetu? Unaweza ukadondosha komenti yako kwa kile ambacho unakiona kuhusu game ya Bongo Flava kwa sasa hivi jinsi ilivyo, kwa sababu wengi ambao tunafuatilia pia mziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu na mziki ule wa kitambo kidogo, kumekuwa na mziki ambao umekuwa ukidumu kwenye masikio ya mashabiki, na wasanii wamekuwa wakikaa muda mrefu bila kurelease kazi, lakini kazi ambazo wamekuwa wakizipeleka kitaani zimekuwa zikikaa muda mrefu kwenye vichwa vya mashabiki zao. Lakini leo tunaona msanii anaachia nyimbo siku mbili tu tayari anaachia ngoma nyingine, kwa maana yeye pia haitaki tena ile nyimbo kwa mashabiki au vipi? Huu ni mtazamo, na wewe shabiki tunataka utoe ule mtazamo wako kwa jinsi ambavyo unaona kile ambacho kinaendelea kuhusu game ya Bongo Flava. Ngoma inaitwa Inama, Diamond Platnumz akimshirikisha Fally Ipupa kutokea WCB, mikono ya kwake mtu mzima Lizer Classic. Lakini pia mmoja kati ya mtu ambaye amepata impact kubwa sana kutokea kwenye hii ngoma ni mtu mzima Mose Iyobo, ambaye pia ni dancer kutokea WCB, kwa sababu kuna short clip video ambayo inatembea sana kwenye mtandao wa Instagram, ikimwonyesha Mose Iyobo pamoja na Diamond Platnumz wakiwa wana cheza hiyo ngoma, wanafurahia. Ngoma ambayo aliiachia Diamond Platnumz siku 4-5 hivi, wiki moja iliyopita, ni ngoma ambayo inaitwa The One, ambayo pia ilikuwa ni peke yake, na kama hivyo siku 2-3 pia mtu mzima Alikiba akaja akaleta mbio. This time around tunamwona Diamond Platnumz anasema Inama. Kuna uhusiano gani katika hizi ngoma kwa wiki moja tu hapa? Na kuachia time yako ili uweze kugusa comment yako kwa kile ambacho unakiona kwenye mziki wa Bongo Flava, kwa kile ambacho unakiona kwa Diamond Platnumz kudondosha ngoma mbili kwa wiki moja, ipo vipi hapo? Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Hapa ndipo sehemu salama.
Sikia kwanza mzee baba. Bio, oh, oh, bio, oh, oh, bio. Yeah, baba. Bio, oh, oh, bio, oh, oh, bio. Bio, oh, oh, bio, bio. I was still dating, wanaoeleweki. Ama ndo nimechokwa, ama umetekwa. Mimi nawaza na kufikiri, majibu sipati, na moyo unachosha akili kwa mapenzi ya kufasi. Kupenda pasipo thamani kwangu tabani, sio sawa. Ni bora unipe moyo wangu nifiche, mimi siwezani na wewe. Ndio moyo.
Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi.